Asante. Mimi kwa majina yangu naitwa Mchungaji Stanley Abraham Shangarai. Niko hapa namtumikia Mungu katika kanisa letu la Tabernacle Gospel Church ambalo kwa kifupi linaitwa TGC. Lakini pia tuna jina la kanisa la mahali pamoja ambalo ni hapa tumeita kituo, ni kituo ambacho kinaitwa Evangelism and Discipleship Center, ambapo hapo ndipo tunapomtumikia Mungu. Ni Kambi ya Chupa Madukani, barabara ya kuelekea Moivaro Lodge. Nashukuru Mungu kwa ajili ya ibada ya leo, ibada ya kwanza katika mwaka huu wa 2025. Leo ilikuwa ni ibada ya shukrani, kumshukuru Mungu kwa matendo yake makuu ambayo ametujalia na aliyotufanyia mwaka jana wa 2024. Kuna mambo makubwa ambayo Mungu amewafanyia watu wake, na watu wengi kutoka makanisa mbalimbali ambao walihudhuria mwaka jana pia na wao wamehudhuria leo kwa ajili ya kutoa shuhuda zao kwa ajili ya yale mambo ambayo Mungu amewafanyia mahali hapa. Hivyo tunamshukuru Mungu kwa Jumapili hii. Tumekuwa na ibada nzuri, watu wameshuhudia matendo makuu ambayo Mungu amewafanyia mwaka jana, na kuna walioponywa, kuna walioomba kujenga, wamejenga, wameshuhudia kwamba wameweza kujenga. Mungu amefanya mambo mengi ambayo nikiendelea kuwayasema siku haitoshi. Hivyo tunashukuru Mungu kwa sababu tumekuwa na ibada nzuri, tumehudumiwa na Mungu. Roho Mtakatifu ametuhudumia siku ya leo, kila mmoja amekuwa na furaha. Na pia leo ni siku ambayo tulijipanga kwa ajili ya kuwasaidia watoto wa shule baadhi ya mahitaji yao. Katika kuwasaidia watoto tumeongozwa na mstari kutoka katika kitabu cha Wagalatia mlango ule wa 6 mstari wa 9 na wa 10. Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Kwa hiyo kadiri tupatavyo nafasi na tuwatendee watu wote mema, na hasa jamii ya waaminio. Tumekuwa na watoto wengi hapa ambao ni watoto wa washirika na hata watoto wa jamii inayotuzunguka. Wamekuja karibia watoto 200 kwa ajili ya kupokea mahitaji ambayo kanisa letu tumeamua kutoa kwa ajili ya kuwasaidia, ili iweze kuwasaidia kwa ajili ya masuala ya masomo yao wakati shule zinafunguliwa. Kwa hiyo tumefanya zoezi hilo. Kuna waliopata madaftari, kalamu, na hata wengine watapewa, watawezeshwa kwa habari ya uniform, watawezeshwa kwa habari ya ada. Kwa hiyo tumekuwa na ibada nzuri na watu wamefurahi sana. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa yote hayo, maana Mungu ndiye aliyetupa neema hiyo ya kuweza kutoa kwa ajili ya wenzetu. Katika ibada yetu pia Mungu ametupa neno la kusimama nalo kwa mwaka huu mzima kutoka katika kitabu cha Isaya. Lakini kichwa cha hilo somo likuwa ni kuhusu mwaka wa urejesho. Na tumepata mstari huo kutoka katika kitabu cha Isaya mlango wa 41 mstari ule wa 9 na wa 10. Anasema, wewe niliyekushika toka miisho ya dunia na kukuita toka pembe zake, nikikuambia wewe u mtumishi wangu, nimekuchagua wala sikukutupa. Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Pia watu wamekuwa wakitoa sadaka zao kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa yale ambayo Mungu amewatendea mwaka wa 2024. Na pia leo tumekuwa na maombi na maombezi kwa ajili ya mwaka huu mzima, ili Mungu aweze kukutana na mahitaji ya watu wake, kuwaponya, kuwapa amani na furaha ya kweli, na kuendelea kuyaombea mahitaji yao ya mwaka mzima. Kwa hiyo watu wameandika mahitaji yao na kuyaleta madhabahuni pa Bwana tuweze kuyaombea. Pia baada tu ya ibada tumekuwa tumejiandaa Na kushiriki chakula pamoja. Tumeona tuwe na ushirika wa kula chakula pamoja, hivyo vyakula vimeandaliwa na tumekula pamoja. Nashukuru sana, Mungu awabariki na Mungu awatunze na watakia kila laheri katika mwaka huu mpya wa 2025. Napenda kukukaribisha katika kanisa letu zuri. Ukija Arusha kutoka sehemu yoyote ile unakaribishwa kuja kuabudu pamoja nasi. Na kanisa letu lipo Kambi ya Chupa Madukani, njia ya kuelekea Moivaro Lodge, ni pembeni tu na daraja la mto Nduruma. Kwa hiyo tunakukaribisha sana, na ratiba yetu iko kama ifuatavyo. Tunakuwa na maombi kuanzia siku ya Jumatatu hadi siku ya Ijumaa, kila siku saa 1 ya jioni mpaka saa 2:30 usiku. Tunakukaribisha sana. Watu wamekuwa wakitoa ushuhuda mwingi kwa habari ya maombi hayo. Tumeweka muda huo ili tuweze kuwapata hata watu ambao wako maofisini na wako kwenye ajira ambao hawawezi kupata nafasi wakati mwingine, lakini inapofika saa 1 wanakuwa wamekwisha kutoka makazini. Hivyo imekuwa ni ushuhuda mkubwa sana wao kupata neema ya kuhudhuria katika maombi hayo. Hivyo unakaribishwa sana katika maombi hayo. Unapokuja Arusha unakaribishwa kabisa katika kanisa letu. Na tuna ratiba ya ibada pia siku ya Jumapili. Siku ya Jumapili tunakuwa na ibada mbili. Ibada ya kwanza inaanza saa 1 kamili hadi saa 3:30 asubuhi, na ibada ya pili inaanza saa 4 kamili hadi saa 6:30 mchana. Hivyo unakaribishwa sana, usipate shida unapokuwa hapa. Ukifika hapa, Mungu atakubariki sana.